Tanzia ni kuwa watu 15 wamefariki katika ajali iliyotokea usiku wa kuamkia leo kwenye barabara ya Nakuru kuelekea Eldoret. Ajali hiyo ilitokea usiku wa manane katika eneo la Twin Bridge ikihusisha basi kutoka Classic Kings of Congo na gari aina ya Toyota matatu ya Northways Shuttle. Waathiriwa ni pamoja na watu wanane na watoto saba.
Ni ajali iliyotokea majira ya saa 8 kasoro asubuhi katika eneo la Twin Bridge ilihusisha kugongana kati ya basi hili la Classic Kings of Congo na gari ya matatu ya Northways Shuttle Toyota katika barabara kuu ya Nakuru Eldoret.
Hii basi ili mguu ili bust. Sasa mguu kubust, naye dereva akashindwa na udhibiti wa hiyo gari. Sasa upande ya chini kulikuwa na Nissan inapanda. So hiyo Nissan ikakuja basi ikakuja ikagonga Nissan na ikaingiza kwa mtaro. Sasa in the process ya mtaro, naye basi kwa sababu ilikuwa bado in the motion ikakuja ikalalia Nissan.
Kwa mujibu wa mkazi mmoja Paul Kamau, eneo hilo linastahili kuorodheshwa kama eneo lenye hatari kubwa, kwani watu wengi wamepoteza maisha yao hasa msimu huu wa kurudi shule.
Barabara hii yetu imekuwa shida. Mimi ni mkazi wa area hii na imekuwa shida kwa dhidi ya mwendo kasi wa magari hapa. Kwa hivyo hii inaweza kuita black spot kwa sababu ajali ambazo tumekuwa tukipatana nazo hapa zimekuwa nyingi, watoto wamepoteza uhai, pia watu wazima hapa. Kwa hivyo sijui tungeomba serikali tuwasaidie kwa njia aina gani, kwa sababu pale hii area ya Jogoo, kuanzia Jogoo kuja hivi, watu wengi wamepoteza maisha.
Kuthibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi wa Kuresoi Kaskazini aliwaonya madereva kuwa makini na kuzingatia kanuni za barabarani hasa wakati huu wa kurudi shule.
Caution of the drivers so that at least they can be able to maybe to have a discipline on the road, because especially when it comes to the issue of overspeeding, they should try at least to do at least they go with more, they don't overspeed along with the ways. Then the issue of overloading, then they should also avoid the issue of overloading. And again, when somebody is fatigued, we encourage, especially the for wrong, maybe transport drivers, at least to be either two, or you even the moment you feel that you are so a bit tired, maybe fatigued, just take a rest, relax, and then maybe you can continue with the journey, maybe even if it means the following day.
Kwa mujibu wa taarifa ya NTSA, tukio hili lilisababishwa na ukosefu wa kutofuata sheria za barabarani, huku wakionya kufanya operesheni kudhibiti madereva wakaidi. John Matava, Look Up TV, Nairobi.